News update kutoka hapa Global TV Online ni Mahakama Kuu ya Tanzania imemwamuru mmiliki wa gazeti la Tanzanite Cyprian Musiba kumlipa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe kiasi cha shilingi bilioni 6 kama fidia ya kumchafua kupitia vyombo vyake vya habari. Hukumu hiyo ya shauri la kesi namba 220 ya mwaka 2018 imetolewa leo Oktoba 28, 2021 na Jaji Joacquine De Mello. Amesema pamoja na Musiba kutakiwa kumlipa Membe shilingi bilioni 6, pia ametakiwa kulipa gharama za kesi hiyo. Amesema hukumu hiyo pia inatoa zuio la kudumu la kutomkashifu Membe au kusema uongo dhidi yake na kulipa gharama za kesi. Amesema katika kiasi hicho cha shilingi bilioni 6, shilingi bilioni 5 ni fidia ya hasara halisi na shilingi bilioni 1 hasara ya jumla. Katika kesi hiyo Membe alimshtaki Musiba, mhariri wa gazeti la Tanzanite na wachapishaji wa gazeti hilo, ambapo aliwadai shilingi bilioni 10.3 kwa kumchafua. Musiba katika kesi hiyo alishtakiwa kwa kumtuhumu Membe kuwa anamhujumu Rais Magufuli kwa wakati huo asitekeleze majukumu yake ya kuwaletea wananchi maendeleo. Pia alidai kwamba mbinu mojawapo ya kukamilisha hujuma hizo ni maandalizi aliyokuwa akifanya ya kugombea urais mwaka 2020 kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Na hiyo ndio taarifa kutoka hapa Global TV Online. Kwa taarifa nyingine zaidi endelea kuifuatilia Global TV katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya sita ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.